Majeshi ya Farao yalimezwa na maji? Swali. Majeshi ya Farao yaliona yale maji kama kitu cha kawaida. Hawakuwa na ufahamu wa rohoni. Wakaona wana wa Israeli wamepita kwenye maji, hii jambo la kawaida tu, kama wamepita na sisi tutapita.
Ndio.
Wale ni watu kama sisi, na sisi tumewazidi kiuchumi, lazima warudi waendelee kutumikia. Lakini yale maji yalijua wana wa Israeli na kina nani, jeshi la Farao ni wakina nani.
Yes. Ndio.
Wakati jeshi la Farao linakuja, lilimezwa na yale maji. Maana maji yalisema wana wa Israeli tunawajua, wameshavuka, wako salama.
Yes. Ndio. Hey. Wote.
Nyinyi ni akina nani?
Hey.
Mbona hatuwajui?
Ndio.
Maji yakakasirika, maji ukasirika kumtetea mteule, maji yakashikwa na ghadhabu.
Yes. Ndio. Yes. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Maji yakasirika, yanameza mtu, yanampoteza mtu, yanamharibu mtu.
Ndio. Yes. Hey.
Mchana wa leo kuna watu wanakufuatilia mahali, wanakufuatilia mahali mahali.
Leo, leo. Yes.
Arabakata besokotama rebekata lama kasakata mekatoyaba, wao wote wanaokufuatilia arabakasekatorima kasakaba, nafungulia mto kwenye ulimwengu wa roho, nafungulia mto kwenye ulimwengu wa roho.
Hey. Yes. Wote. Leo. Sita. Yes. Leo, leo. Jina la Yesu.
Huo mto waswage, huo mto wameze, huo mto wapoteze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Tayari. Yes. Hey. La Yesu. Jina la Yesu aliye hai.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Wale wakasema, sisi Bwana ni watu wa vita, sisi Bwana tuna magari, sisi Bwana tuna farasi.
Hey. Ndio. Yes.
Hawa na Waisraeli akina nani? Hakina nani hawa?
Hey.
Wamepita na sisi tunapita.
Ndio.
Nataka nikwambie, anakopita mteule wewe huwezi kupita.
Yes.
Arabakasakata makorebakata.
Ina.
Njia ya mteule ina malaika, njia ya mteule ina Mungu.
Yes. Aliye hai.
Anayepita hiyo njia, na wewe ukipita, nataka nikwambie unamezwa, unaharibiwa, unapotezwa.
You. Hey. Yes. No. Yes.
Maana hiyo njia inaonekana kwa macho ya rohoni.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Majeshi ya Farao hawakuona bahari ni tatizo, waliamini sana. Lengo lao ni kurudisha wana wa Israeli waendelee kuwatumikia.
Ndio.
Mnakwenda wapi ninyi? Ninyi mkae hapa watutumikie. Nyinyi ni watumwa, hamtaki kuwa na uhuru. Nataka nikwambie, mahali ulipo, magonjwa huweza kukutumikisha, madeni huweza kukutumikisha, lakini Bwana akiingilia kati, kama anavyoingilia kati mchana wa leo na mafuta haya mpenyo, kuna mahali unaenda wewe, kuna mahali unaenda wewe.
Yes. Ndio. Ndio. Kristo aliye hai. Yes. Yes. Inatoka jina la Yesu.
Naona unapenya wewe, naona unapenya wewe, naona unapenya wewe.
Yes. Jina la Yesu.
Mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kuokoa.
Mkono wa Bwana. Yes.
Rabaseta makaraba, wala sikio lake si zito likashindwa kusikia.
Yeah. Hey. Yes.
Anasema lakini
Ndio.
maovu yenu yamewafarakanisha
Ndio mama.
na Mungu. Kumbe maovu huzuia muujiza.
Ndio.
Maovu huzuia kuvuka ng'ambo ya pili.
Yes.
Maovu hufanya bahari ikae pale pale. Maovu huipa bahari mizizi, uhalali.
Ndio mama.
Maovu hukupa wewe uhalali wa kutumikishwa.
Ndio.
Lakini Bwana anasema mkono wake si mfupi, sikio lake si zito hata isiweze kusikia.
Yes. Ndio. Yes.
Ila kuna kitu kinazuia hapa, kuna mto hapa. Maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu.
Ndio.
Mtu wa Mungu, ili njia yako iwe njema, njia yako iwe sawa, kimbia maovu, kataa maovu.
Yes. Ndio. Yes. Amina mama.
Maovu ni leseni inayompa uhalali shetani kukutesa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la tatu, hawa majeshi ya Farao hawakuona wana wa Israeli ni tatizo. Walichukua kuwa ni watu duni sana. Wao walitumaini vifaa vya kijeshi walivyokuwa navyo na kujiamini na kujiaminisha kuwa wataweza. Hawakujua uwezo wa Mungu dhidi ya watu wake. Wakati wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, mimi na wewe tulitaje jina la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Tufanye nini tuweze kushinda na kuvuka ng'ambo ya pili na kutokuwa kongwa la utumwa? Jambo la kwanza, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Ili tushinde, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la pili, tuwe na moyo wa ibada. Jambo la tatu, tuwe na moyo wa maombi, tuwe na maisha safi, tuwe na neno la Mungu ndani yetu, lakini pia maisha ya unyenyekevu na utii yanatusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ndio nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake.
Yes.
Ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ambao ni hodari, anasema atakukweza kwa wakati wake.
Yes. Wake.
Kumbe kuna wakati wa Mungu wa kutoa ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine.
Ndio.
Utayari wako, utii wako, unyenyekevu wako utakufanya uende ng'ambo ya pili. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Lakini ukivuka ng'ambo ya pili, usianze sherehe, usianze biriani, usianze pilau. Ukivuka ng'ambo ya pili, tabia yako iwe ile ile ya maombi, kumsifu Bwana, kumsikiliza Bwana, kutembea na yeye, utadumu ng'ambo ya pili.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Watu hurudi ng'ambo nyingine ile mbaya kwa kukosa kumsikia Mungu, kwa kukosa kumtii Bwana.
Ndio.
Amefika mahali fulani, amerelax. Hiki nilikuwa kwa kweli natamani sana nijenge nyumba. Nishajenga nyumba kama hii hapa. Vya nini mwenzangu? Vya kufunga funga vya nini hivyo? Vidonda vya tumbo. Nilikuwa nahitaji nyumba nishapata. Nilikuwa nahitaji mchumba nishapata. Wewe mchumba sio ndoa.
Yes.
Bado kuna safari ndefu, na hata kama una ndoa bado kuna vipingamizi vingi.
Ndio. Yes.
Lazima uombe, usikae hapo kabweteka.
Ndio. Hey.
Kwa kweli mimi mke wangu hanaga shida. Mke wangu mimi miaka mpole, hana shida. Huyo huyo mpole huyo
Hey. Ndio.
anaweza akageuka ukashangaa. Kwa nini umevuka ng'ambo ya pili, unafanya sherehe, unarukaruka, unakimbia? Kwa Bwana jamani, hakuna kutulia.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amen.
Ili uvuke ng'ambo ya pili, lazima uwe mtu wa vita.
Ndio.
Wanaovuka, wanaoshinda si watu ujiuji.
Ndio.
Watu wakakamavu kwenye roho, watu gume gume kwenye roho.
Yes. Ndio.
Anasema navuka hapa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Unani wewe mlima mbele yangu?
Yes.
Utakuwa tambarare.
Jina.
Si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, bali kwa nguvu za Bwana utakuwa tambarare.
Ndio. Yes. Roho. Ndio.
Wanaovuka ni watu wa vita.
Yes.
Wokovu ni vita, kwa taarifa yako.
Ndio.
Wale wanaoimba eti ukiokoka eti basi chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, nitakunyang'anya hiyo gari wewe.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuchukulii vyote. Hizo nyimbo sio nyimbo za kiroho, ni nyimbo za watu walioshindwa vita.
Ndio.
Anayeenda ng'ambo ya pili ni mtu hodari kwenye vita, anayejua kupambania haki yake, anayemwambia shetani rudi nyuma.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vita na shetani mpendwa, kuvuka ng'ambo ya pili, usikae kiasara hasara.
Ndio.
Nilikuwa naangalia wanaombaga, jamani wanaombaga, ile kanisa wanaomba. Jiingize umo umo kwenye hayo maombi, umo umo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.